Manga wanatakiwa wapate maji kwa muda gani? Kwa nini mara mbili kwa wiki? Kwa nini mtumie pampu moja? Maji yapo hayapo? Kwa nini wananchi wa Manga wapate maji mara mbili kwa wiki?
Ile maiki ya kamera.
Yule unalifahamu hili jambo? Huyu anasema pampu ndogo. Umeshawahi kufika? Maji ya Manga yanatoka wapi? Chalinze? Si mtambo wa Wame? Si ndio? Pake huu unaosimamia DAWASA, si ndio? Na hapa tenki lao silipo pale juu, hapo Manga. Yanatoka moja kwa moja direct yanaingia kwenye tenki. Una uhakika? Kwa nini aingie kwenye tenki alafu asishuke? Sasa wanapataje maji? Sasa umeme ukikata wanapataje maji? Haiwezekani. Mlijenga tenki kwa ajili ya nini? Lihifadhi maji, yanahifadhiwa maji lakini hayaji maji. Lina faida? Kwa nini lisio na faida? Kwa sisi na wahandisi wa maji.
Niongezee hapa, sisi tulifika mwezi wa 5 mwaka jana tukapanga kwenye tenki pale, kuna tatizo, huyu bwana anatakiwa alinyooshe ili likarekebishwe. Toka mwaka jana mpaka leo. Na wewe ulishafika hapa uliagiza, nakumbuka kuna siku ulifika Mkata, tukasema tatizo hilo la tenki likatatuliwa, hawajafanya. Yaani haya mengine kama limefanyika angekupa majibu moja kwa moja, tumechukua hatua 1 2 3. Ila kama sio la kwake, anayehusika kusimamia yeye ndio alijibie, huyu msimamizi akawa hana majibu, ili tusipoteze muda wa Mheshimiwa Waziri hapa.
Mimi uzuri nimefika na tutaenda hapo kwenye tenki. Lazima tufike kwenye tenki. Tutafika kwenye tenki. Hapa kuna umbali gani? Kilomita 4. Lazima twende pale kwenye ziara, mnipitishe kwenye tenki. Lakini kubwa ambalo nalotaka kulisema, kama mtapampu maji direct, manake umeme ukikata kidogo wananchi hawapati. DAWASA mpo, mbaki hapa leo. Sio upo. Tunapoenda kwenye tenki mkafanye design, narudia, mkafanye kinachohitajika kufanyika kwa haraka. Wanamanga tenki lao liweze kutumika, wahifadhi maji ili waweze kupata maji muda wote katika kuhakikisha dhamira ya kumtoa mwana Manga inatimilika maji hapa Manga. Jambo la pili ambalo nalolizungumza ni haki kwa mwananchi kupatiwa maji. Ni haki kwa mwananchi kupatiwa.
Waziri wa Maji, mimi nashukuru kwa ujio huu. Ujio huu utakuwa wa kutusaidia sisi Wanamanga. Sisi tunashukuru maji tumepata, lakini maji haya yakitoka leo yana mwezi mmoja, na tukiwauliza wao wa DAWASA hao wadogo wadogo hao wanatuambia bwana, mashine ile ya Tengwe ni ndogo sana, mashine ile inatakiwa tupate kubwa ndio irudishe maji. Lakini maji tunayotumia hapa ni ya kutoka Mbwewe mpaka wajisikie siku ndio wanafungua. Sasa bado haijatusaidia. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri, baada umekuja na umeamua kutusikiliza kilio chetu, nafikiri ukitoka hapa sasa utatusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unazungumza na sisi wenyewe sasa Wanamanga. Kwa hiyo Mheshimiwa, mashine ile pale wanasema ni ndogo, tenki lile toka lilivyojengwa kwamba halijarudisha maji Manga. Maji tunayoyadanganyiwa hapa ni ya Mbwewe kuja Manga, yakifunguliwa leo basi yana mwezi mmoja au yana wiki tatu. Sasa bado hayajatusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana kwa ujio huu. Wewe tumesema kwamba umeletwa na Mungu, pamoja ni ziara yako, lakini Mungu naye ametusikia kilio chetu hichi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwanza pole sana na safari.
Alafu jue Wanamanga sisi tuna ukarimu wa hali ya juu sana, na ndio maana tunashangaa huyu mheshimiwa ambaye mwenyekiti wa wilaya huyu ni mkombozi sana, kwa sababu ukisikia nampa hongera hiyo, kwa sababu mikutano ilikuwa inafanyika Mkata, wakati hapa ndio mwanzo wa mkoa, toka wakati wa ukoloni tunapokea hapa. Sasa tunashangaa nani amerudisha Mkata hizi ziara? Mheshimiwa Kikwete tumepokea hapa, nakumbuka Edward Lowassa tumepokea hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa jamani, nilitaka kuongea sana, mukari ilinipanda kidogo, lakini mheshimiwa akaniambia usiende sana. Kwa hiyo mimi nasema mimi nashukuru kwa hayo machache niliongea, asanteni sana. Mimi naitwa Saidi Salum Rashidi Gerejeza, jina.